Jina naitwa Nkwabi Mapinda. Nasema asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kitu cha kwangu cha kusema ni hivi. Hilo neno la taka, hilo ndio hilo lilikuwa swali langu la kwanza, au nikaanza maswali haya matatu. Sasa hilo limesemwa, mesha ni kweli, sio siri. Taka trekta moja tani ndia mbele haipo. Halafu sasa taka ukipita kila sehemu, yaani ni kweli. Kipindupindu tunakiogopa, sio mimi tu. Kipindupindu ni hatari. Haya, hilo nimemaliza. Taka yaani ukipita hata mheshimiwa, ukipita hata hapo hapo, yaani taka asante.
Nataka umemaliza, nenda la pili basi.
Anamaliza la pili. La pili nauliza kuhusu na mtoto kama huyo. Njoo hapa, sogea. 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 Mtoto kama huyu sasa hivi sisi angalau na sisi tulizaliwa tumefikia umri kama huu. Mtoto anaweza akatukana mtu wa saizi ya ni utanifanya nini? Wewe nini? Anakurusha jiwe. Au yep. La tatu anakutukana malezi, yaani akutukana mtu hata barabarani tu unapita. La tatu huyu nimemaliza.
Watoto wadogo wanatukana watu wazima. Kwa hiyo hili ni swala la malezi, na hili ni la kwetu sote. Kila mmoja alee watoto wake vizuri. Tuna tatizo la wazazi, hatutengi muda kufuatilia maendeleo ya watoto wetu. Baba huangalii maendeleo ya watoto, ukitoka asubuhi unarudi usiku, asubuhi usiku. Kwa hiyo hili ni jambo la jamii nzima. Twendeni wote tukajitathmini, tulee watoto ambao watakuwa na manufaa kwa jamii. Mzee anasema watoto, mtoto mdogo anakutukana, utanifanya nini? Nitakupiga na jiwe. Zamani haya mambo hayakuwepo. Kwa hiyo wazazi, msiishie kutafuta tu pesa, tujikite kulea watoto wetu. Na mimi naungana na nyinyi kwa mawazo haya na kero hizi. Ni kweli swala la uchafu ni tatizo Bunda, na nimeshatoa maelekezo lifanyiwe kazi, na nipate mrejesho kwamba ni kitu gani halmashauri imejipanga ndani ya mwezi mmoja, nipate mrejesho.